Hali ya huzuni ilitanda katika eneo hili la Ndhiwa, kaunti ya HOMABAY, baada ya mwanamume mmoja kuwaua wanawe kufuatia mzozo wa kinyumbani. Inasemekana kuwa jamaa huyo aliwapa kinywaji kilichokuwa na sumu kisha kuwapiga hadi kufa.
Nilipokuja tu nikakuta mlango imepigwa kifuli, hiyo kifuli ndio mimi ndio nikafungua. O sasa nilipofungua ndio nikakuta yule mkubwa ambaye anajigaragara chini, ndio mdomo wake inatoa mapovu, hapa mdomo imevimba na hapa kwa shingo imevimba. Manguo zao zimerowana na maji, imejaa matope.
Mkewe anasema kuwa wamekuwa wakizozana mara kwa mara, huyo akitishia kumtoa uhai.
Kwanza siku ambaye aliunguza manguo zangu ndio alikuwa anataka kuchoma hao watoto na moto. Nikatoroka na watoto, akatoa manguo zote akaziunguza nje.
Unajua mama karibu ashafika, ashakawia hapa karibu miaka 1 na miezi 3. Sasa watoto ni kama alikuja nao. Sasa inamaanisha kuwa ni kama mzee hakuwa anaitaka, manake mwanzo mzee alikuwa amechoma nguo zake na huyu mama pia nguo zake alizichoma. Sasa kulingana na hichi kitendo kinamaanisha kuwa ni kama hakuwa anahitaji hawa watoto.
Miili ya watoto hao wenye umri wa kati ya miaka 3 na 6 ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku mwanamume huyo akiendelea kusakwa na maafisa wa polisi.